Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana, na napenda kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Huu ni mwezi wetu wa malango yetu kuwa wazi na kupokea majibu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndani ya mwezi huu malango yako yote yatakuwa wazi na utaweza kupokea majibu kutoka kwa Bwana. Na tumeshaombea malango ya uchumi, tukaombea lango la afya, lango la ardhi, lango la siku ya kuzaliwa, lango la moyo, lakini pia tukakemea na kuondoa mauti malangoni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama ukupata nafasi ya kusikiliza mfululizo mzima wa malango, basi nikusisitize uweze kurudi na kusikiliza. Lakini siku ya leo, mtu wa Mungu, tunayo maombi maalum ya shukrani na matamko ya baraka malangoni. Kwa hiyo hichi ndicho tutakachoenda kufanya siku ya leo. Tunapozungumzia malango au tunapozungumzia mlango, hiyo ni sehemu maalum, mtu wa Mungu, ambayo ipo kwenye ulimwengu wa roho, ambayo Mungu huwa anaitumia kupitisha baraka, kupitisha mahitaji yako kuja kwenye maisha yako, mtu wa Mungu. Lakini sehemu hii au eneo hili ambalo liko kwenye ulimwengu wa roho, nguvu za giza, shetani, watu wabaya, watu wanaoweza kucheza na mambo ya rohoni, wanao uwezo wa kupita na kupitisha laana au kupitisha mauti au kupitisha mambo mabaya yakaja kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunapozungumzia malango, tunazungumzia kitu kikubwa sana ambacho kila mtu anatakiwa kukijua na kila mtu anatakiwa kukizingatia ili aweze kuona matokeo mema kwenye maisha yake. Na katika mfululizo mzima wa maombi yetu ya malango, tumekuwa na maandiko makuu mawili ambayo tumekuwa tunatembea nayo. Tukisoma kwenye Isaya 60 mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa hiyo unapoiangalia hii Isaya 60 mstari wa 11, neno la Mungu linatuelezea ya kwamba malango yako, mtu wa Mungu, yanapaswa kuwa wazi, hayapaswi kufungwa kabisa. Anasema hivi, hayatafungwa mchana wala usiku. Lengo hayatakiwi kufunga ni nini? Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa hiyo malango yako watu wanapita wanakuletea utajiri, malaika wanapita wanakuletea majibu yako, nguvu za Mungu zinapita zinakuletea uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa 9, neno la Mungu linatuambia hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu anao uwezo wa kukufungulia mlango wako wewe kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana ukawa ni mlango wa uchumi, inawezekana ukawa ni mlango wa kazi au mlango wa biashara, unawezekana ukawa ni mlango wa mafanikio, lakini watu pingao wanapambana kuhakikisha wanakupinga na usipokee majibu yako. Kwa hiyo tunapoenda kuombea malango yetu, tunahakikisha uweza wa Mungu unakaa kwenye malango yetu na tunaweza kupata baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunaenda kuachilia shukrani kwenye malango yetu, na tunaenda kuachilia baraka kwenye malango yetu, ili uweza wa Mungu, ili neno la Mungu likae kwenye malango yetu daima na tuweze kupokea baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia shukrani, tunapozungumzia baraka, tunazungumzia ni kitu kizuri ambacho kinamvuta Mungu kwenye malango. Ni manukato mazuri yanayovuta nguvu za Mungu kwenye malango. Neno la Mungu linasema, tukisoma kwenye Zaburi ya 100 mstari wa 4 mpaka wa 5. Ninaomba unisomee, mtu wa Mungu.
Zaburi 100 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyuani mwake kwa kusifu. Anasema mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Kwa hiyo leo mtu wa Mungu, hichi ndicho tutakachokifanya. Tutaingia malangoni mwake kwa shukrani. Tutaingia kwenye malango yetu kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutalihimidi jina la Mungu kwenye malango yetu, kwa sababu palipo na sifa Mungu huketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutakapoziachilia shukrani, tutakapoachia sifa kwenye malango yetu, itamlazimu Mungu haketi. Na hicho ndicho kitu ambacho tunataka kukiona, malango yetu yajawe na shukrani, ili tuweze kuona Mungu anatujibu maombi yetu, ili tuweze kuona Mungu anaachilia majibu malangoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi kwenye malango yao utasikia huzuni. Watu wengi kwenye malango yao utasikia manunguniko. Watu wengi kwenye malango yao utasikia mauti. Kwa hiyo tangu tumeanza kuombea malango yetu, kuanzia lango la uchumi, tukaja lango la afya, tukaja lango la ardhi, tukaja lango la moyo, tunataka tuingie kwenye hayo malango kwa shukrani, ili turuhusu uweza wa Bwana, turuhusu nguvu za Mungu, tumruhusu Mungu mwenyewe aketi kwenye malango yetu, ili nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za kuzimu zisikae kwenye malango yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema Mungu anaketi katika sifa. Mungu anaketi kwa shukrani. Na tutakapoachilia shukrani hizo kwenye malango, maana yake nini? Mungu akiangalia lango lako la uchumi, Mungu akiangalia lango lako la mwezi huu, Mungu akiangalia lango lako la kazi, ataketi hapo, atakaa hapo. Kwa hiyo mafanikio yoyote unayoyataka yataambatana na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekuwa tukiombea haya malango, tumekuwa tukitamkia mema haya malango, tumekuwa tukiondoa nguvu za giza kwenye malango. Wengine tumeshaanza kuona majibu yetu, lakini wengine tunaamini kwa sababu tumeomba Mungu atatujibu. Kwa hiyo tunataka Mungu akiangalia malango yetu siku zote aone shukrani.
Amen.
Aone kumuhimidi yeye, aone kumnyenyekea yeye, aone kumwamini yeye. Kwa sababu gani? Shukrani inaendana na imani. Shukrani inaendana na uaminifu. Shukrani inaendana na kumjua Mungu. Ndio maana shukrani ni manukato mbele za Bwana.
Amen.
Na shukrani ni sifa mbele za Bwana. Ndio maana ukisoma neno la Mungu, neno la Mungu linasema hivi, Mungu amezungukwa na wazee 24, amezungukwa na maserafi, wanamtukuza, wanamsifu, wanamwachilia sifa. Kwa hiyo leo tutaenda kuachilia shukrani na sifa kwenye malango yetu, ili Mungu aketi malangoni.
Amen.
Ili nguvu za giza zisipate mamlaka, zisipate uwezo wa kukaa kwenye malango. Kwa hiyo leo kila mtu wa Mungu unayenisikiliza, utatamka maneno ya shukrani kwenye lango lako la uchumi.
Amen.
Utatamka maneno ya shukrani kwenye moyo wako. Utatamka maneno ya shukrani kwenye lango lako la afya, ya kwamba Mungu ninakushukuru, ulinipa neema ya kuombea lango langu la afya. Kwa hiyo ninajua haya magonjwa yaliyokuwa yanasumbua lango la familia yangu upande wa afya yataondoka.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wewe Mungu ni mponyaji. Kwa nini? Kwa sababu wewe Mungu ni mwingi wa rehema. Kwa nini? Kwa sababu wewe Mungu ni mzuri. Mungu atakapoisikia shukrani ataangalia. Mungu atakapoisikia sifa ataketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Kwa hiyo utakapokuwa unamshukuru Mungu malangoni, rehema zake zitaketi kwenye malango. Na rehema zake zikiketi kwenye malango, kwa hiyo kila mtu lango lake litakuwa limepatanishwa na Bwana.
Amen.
Litakuwa limepatanishwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu anapoketi kwenye hayo malango kwa ajili ya sifa, rehema zake zitafunika.
Malango yako.
Amen.
Rehema zake zitafunika mji wako. Rehema zake zitakaa hapo. Kwa hiyo nguvu za giza zitakapopita, zitakapotaka kupita kwenye hayo malango, zitakuta shukrani kwa Mungu wako. Zitakuta shukrani kwa muumba wako. Zitakuta shukrani kwa yeye ambaye unamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuendelee mbele kidogo. Ninaomba nisomee Yeremia 30 mstari wa 19.
Yeremia 30 mstari wa 19. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema kwenye Yeremia 30 mstari wa 19, tena kwao itasikiwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sauti yao wachangamkao. Kwa hiyo tutakapoenda kuachilia shukrani kwenye malango, hichi ndicho kitu ambacho kitasikiwa kwenye malango yako daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu muda wote atakapokuwa anaangalia malango yako ya uchumi, ataiona shukrani imekaa kwenye malango. Mungu atakapokuwa anaangalia malango yako ya ardhi, atakuwa anaona shukrani imekaa kwenye ardhi yako. Mungu atakapokuwa anaangalia lango lako la moyo, ataona moyo wako umefunikwa na shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataona mauti haiko tena, bali shukrani imekaa pale. Neno la Mungu linasema hivi, na sauti yao wachangamkao. Mtu yoyote moyo wake uliojaa na shukrani, maumivu hakuna tena, manunguniko hakuna tena. Tukiwa tunamalizia huu mwezi wetu wa pili, tunatamani kuhakikisha tunafunga lango letu la mwezi wa pili na shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akati tunafungua lango letu la mwezi wa pili, tulijua ni mwezi wa malango kuwa wazi. Kwa hiyo tumepiga nguvu za giza, tumeondoa mauti malangoni, tumeondoa unyonge, tumeondoa tabu, tumefuta maneno ya laana. Leo tunataka kuandika maneno ya shukrani.
Amen.
Tunataka malango yetu daima isikike shangwe, mtu wa Mungu. Tunataka vifijo, nderemo na chereko zisikike kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi kwenye malango ya ardhi yao waliandikiwa mauti, waliandikiwa umaskini, waliandikiwa failure, waliandikiwa ya kwamba hawatakuwa mashujaa, waliandikiwa siku zao ziwe chache. Tulipata nafasi ya kuombea lango la kuzaliwa, siku ya kuzaliwa kama lango. Kwa hiyo watu wengi kwenye siku zao za kuzaliwa wameandikiwa maumivu. Kwa hiyo tunaposimama kwenye malango yetu tukimshukuru Mungu, kwa hiyo tunafuta kila ambacho kilikuwa kimeandikwa, tunakigongelea muhuri na shukrani.
Amen.
Kwamba malango yetu ujawe na shukrani, malango yetu ujawe na sifa. Tunahitimisha sawasawa na neno la Mungu ya kwamba ingieni malangoni mwake kwa shukrani. Kwa hiyo tunachukua lango la Mungu tunalifungia na malango yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema haya malango Roho Mtakatifu au Mungu anayatumia kupitisha, Bwana Yesu asifiwe, baraka zako.
Amen.
Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu tunampitisha yeye aje kwenye maisha yetu, akae na sisi.
Amen.
Tuone hivi vitu vyote. Neno la Mungu anasema hivi, nami nitawazidisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, kuzidishwa kunaambatana na wewe. Kwa hiyo mtu wa Mungu utazidishwa kwenye uchumi, utazidishwa kwenye mafanikio, utazidishwa kwenye uzao, utazidishwa kwenye ndoa, utazidishwa kwenye amani. Chochote unachokitafuta kimefungwa kwenye shukrani. Ndio maana leo tunataka kwenda kumshukuru Mungu.
Amen.
Tunaachilia shukrani kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hivi, wala hawatakuwa wachache. Kwa hiyo tutazidishwa, hatutakuwa wachache. Hautakuwa mchache kwenye eneo lako lolote unalomuomba Mungu. Hautakuwa wachache kwenye mifugo yako. Kuna mwingine unafuga kuku hujawahi kuongezeka. Mwingine unafuga ng'ombe hujawahi kuongezeka. Mwingine unafuga vitu vingi hujawahi kuongezeka. Mungu anasema baada ya leo hautakuwa mchache.
Amen.
Hautakuwa mchache kwenye nchi ambayo amekuweka Bwana Mungu wako.
Hautakuwa mchache kwenye malango ya familia yako, hautakuwa mchache kwenye lango la ukoo wako. Chochote ambacho kilikuwa kimeweka alama ya kutoa na alama ya kugawanya kitapigwa na kuondolewa, kwa sababu sasa tunaanza kuzidisha. Sasa tunaanza kuongezeka, sasa tunaanza kujumlishwa, sasa tunaanza kutanuliwa.
Amen.
Kwa sababu gani? Shukrani, mtu wa Mungu. Kwa sababu gani? Shukrani, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kwa hiyo tunapoachilia shukrani tunaponywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoachilia shukrani tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu chako. Kiangalie, wewe unajua mazingira yako, wewe unajua maisha yako, wewe unajua vitu ambavyo vinakutaabisha. Mshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mshukuru Mungu maana ametujibu. Mshukuru Mungu maana ametuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na neno la Mungu linasema hivi, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukrani inaondoa unyonge, mtu wa Mungu. Shukrani inamzima shetani, mtu wa Mungu. Shukrani inamdidimiza mtu ambaye anakuchukia. Mtu anasema nimemchukia huyu sana, nimejaribu kumsababishia mabaya, mbona analo changamko? Mbona moyo wake unao changamko? Huyu mtu nimemzofisha, nimemletea maumivu, nataka moyo wake na midomo yake ijae maneno ya kukufuru, ijae maneno ya kukatisha tamaa. Lakini akikusikia, akiangalia malango yako anayaona shukrani, akiangalia malango yako anaona kumtukuza Mungu, akiangalia malango yako anaona kumpenda Mungu. Kwa sababu gani? Umemjua Bwana. Unasema tumemuomba Mungu, tumemlilia Bwana, sasa tunamshukuru kwa sababu malango yetu hayatafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hayatafungwa mchana, hayatafungwa usiku, watu wema wataweza kupita. Kwa hiyo mtu wa Mungu yeyote unayenisikiliza sasa hivi, shika maombi yako, shika vitu ambavyo unatamani kuona Mungu anakufanyia. Andika hayo malango yako, lango la uchumi, lango la ardhi, lango la afya, lango la moyo, malango yako ya biashara, malango yako ya kazi, yote tuingie nayo mbele za Bwana kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu nataka amshukuru Mungu. Kila mtu nataka apaze sauti zake mbele za Bwana kwa ajili ya shukrani. Sema maneno yako pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako.
Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi huu, kwa sababu umesema malango yangu yatakuwa wazi wala hayatafungwa, ili wewe Mungu uweze kupita na kuniletea utajiri wa mataifa, ili watu wema, destiny helpers, watu walioamliwa kuja kwangu waweze kupita, waweze kupitisha hivyo vitu na kuja kwangu.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi huu, kwa sababu umesema malango yangu yatakuwa wazi wala hayatafungwa, ili wewe Mungu uweze kupita na kuniletea utajiri wa mataifa, ili watu wema, destiny helpers, watu walioamliwa kuja kwangu waweze kupita, waweze kupitisha hivyo vitu na kuja kwangu.
Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakutukuza, ninasema asante kwa sababu najua umetamka malango yangu yawe wazi.
Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakutukuza, ninasema asante kwa sababu najua umetamka malango yangu yawe wazi.
Nami Bwana Yesu, kabla sijamaliza huu mwezi, ninakuja mbele zako, ninasema malango yangu yako wazi, malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nami Bwana Yesu, kabla sijamaliza huu mwezi, ninakuja mbele zako, ninasema malango yangu yako wazi, malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu,
Baba, ninakuja mbele zako nikisema asante, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya huu mwezi wa pili Baba, ambao ni mwezi wa malango yetu kuwa wazi na kupokea majibu kutoka kwako.
mshukuru Mungu.
Bwana Yesu, tunakushukuru maana tumeuona wema wako, maana tumeona fadhili zako, nasi tunakuja mbele zako e Bwana, tunaleta sifa zetu, tunaleta sauti zetu za shukrani.
Randa kabashakataya zekoria manda kabade, nyanyua hizo sifa kwenye malango. Zekoria manda kabade, Riko manda kabade, zekoria manda kabade, riko masakata.
Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunasema asante, Baba tunakushukuru.
Mshukuru Mungu mtu wa Mungu, mshukuru Mungu mtu wa Mungu. Reko manda kabade, zokoraka manda kabade, reko mashaka pataya, zokoria manda kababa baba baba, zekoria kapashataya, zokoria manda kabade, reko manda kababa baba, zokoria kamanda kabade, reko masakapata, zokoria manda kabade, reko baba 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 baba, zokoramanda kabade, Rekomasaka paramanda kabade.
Tunatazama nyuma na tunakubali ya kwamba ni mkono wako uliokuwa pamoja nasi. Tunatazama nyuma na kukushukuru, maana tunajua wewe ndiye uliyetutoa na kutuleta mpaka leo. Yesu tunasema asante, Yesu tunakushukuru, Tunasema kutoka kwenye mioyo yetu, kama si wewe uliyekuwa pamoja nasi, sisi na tuseme sasa, sisi na tuseme sasa, tunakushukuru, tunakushukuru, tunasema asante, asante kwa ajili ya mambo yale tuliyoyaona hayawezekani, lakini wewe uliponyosha mkono ukafanya yote yawezekane.
Rekobasaka paramanda kabade. Rikomanda kabababababa wakaramanda kabade. Mshukuru mtu Mungu, mtu wa Mungu. Achia shukrani kwenye malango, achia shukrani kwenye malango, achia shukrani. Zokopayakata zokoriamanda kabababababa zokoraka mama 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 zokoraka shakaramanda kabade zokoria mama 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 zokoraka mama baba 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 zokoriaka shakataya mande zokoriaka mama baba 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 zokoriaka takandra karamanda kabade orakamanda kababa baba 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 zokoriaka baba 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 zokoriaka manda kababa zokoria kamanda kabade zokoria kama mama mama zokoria kamanda kababa zokoria kababa baba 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 zokoria kama baba saka baba rokomanda kababa baba baba rikoma saka shakataramanda kabade rakamanda kababa.
Tunasema asante, asante kwa ajili ya mwezi wa malango, asante kwa ajili ya malango yetu, asante kwa ajili ya neema yako, asante maana fadhili zako tumeziona. Oh, asante mwaminifu, asante maana ni kwa neema yako ndio maana hatujaangamia. Neno lako linasema ni kwa neema zako hata hatuangamii. Baba, tunakuja mbele zako, tunashukuru rehema zako, tunashukuru rehema yako, tunasema asante e Bwana. Tunaingia malangoni pako kwa sauti za shukrani, maana tunajua ni wewe uliyekuwa pamoja nasi, ni wewe uliyetushika mkono, ni wewe uliyetuleta mpaka leo hii.
Paza sauti ya shukrani, paza sauti ya shukrani, paza hiyo sauti malangoni, malangoni. Rekomanda kababa baba randa kababa baba baba zokorakamanda kabade rekomanda kababa randa kababa zokoramanda kabade rokomanda kabade zokorama baba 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 jakataba zokoparanda kabade rekoshaka paramanda kabade rekomanda kababa baba baba.
Sisi ni nani mbele zako? Tunakushukuru, tunasema asante, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya mwezi wa pili Bwana, maana tumeona neema yako, maana tumeona fadhili zako, maana malango yetu yamekuwa wazi, maana umeondoa mauti malangoni, maana umeinua uchumi wetu, maana umetuinua kibiashara, maana umeondoa magonjwa malangoni.
Shukuru mtu wa Mungu, shukuru mtu wa Mungu, shukuru mtu wa Mungu, shukuru mtu wa Mungu, shukuru mtu wa Mungu. Zakaramanda kabade rokomanda kababa baba baba rekoma sakata randa kababa baba rakamanda kabade zokoramanda kabade rakama baba baba rekonda kabade.
Baba umeturehemu, Baba umeturehemu, Baba umeturehemu, Baba umeturehemu, umerehemu ardhi zetu, umerehemu miji yetu, umerehemu malango yetu, umerehemu lango letu la uchumi.
Pita kwenye hayo malango, pita kwenye hayo malango, pita kwenye hayo malango. Achia shukrani, achia shukrani.
Baba, tunaachia shukrani, tunaachilia sifa, tunaachilia sifa, tunaachilia sifa malango yetu Bwana, tunaachilia sifa kwenye malango yetu, maana tunajua ni wewe, maana tunajua ni wewe, maana tunajua ni wewe, maana si kwa weza, maana si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako, bali ni kwa Roho wako, bali ni kwa Roho wako.
Zakashata zoko paramande rakamanda kaba rakamanda rakabasakata rakamanda kabade rekomanda kabadaya zoko rakamanda orakamanda kabade rekomasakataya. Umewaondoa watu pingao, umewaondoa watu pingao, umefungua malango yetu, malango yetu ya uchumi umeyafungua Bwana Yesu, malango yetu ya afya umeyafungua Bwana Yesu, umepitisha uponyaji, umepitisha uweza wako, umepitisha fadhili zako.
Ndio maana hatuangamii. Rehema zako Bwana na neema zako Bwana ni mpya kila asubuhi, ni mpya kila asubuhi. Nawe umetufadhili, nawe umetuhifadhi, nawe umetupendelea.
Randa baba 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 rakashakatayama rekomanda kabadaya zokoramanda kabade rakamanda kabababa zokoria kamanda kabade rekomanda kabababa.
Pendo lako ni kubwa, pendo lako ni kubwa, pendo lako ni kubwa, ni kubwa namna hii. Yesu, nasema asante, umenihifadhi, umenihifadhi, umenipendelea, umenitenda mema, umenitenda mema.
Nasimama kwenye lango la familia yangu Bwana, kwenye lango la uchumi la familia yangu Bwana, ninatamka umaskini hauko tena katika malango yangu.
Wewe umepita, umepita malangoni, umeondoa ukiwa, umeondoa unyonge, umeondoa kutangatanga.
Ninakushukuru fadhili zako, ninashukuru kwa ajili ya malango yangu, lango la familia Bwana, familia ya mama yangu, familia ya baba yangu.
Yesu asante, Yesu asante, asante kwa neema, asante kwa fadhili, asante kwa neema, asante kwa fadhili.
Umeondoa unyonge malangoni, umeondoa kushindwa malangoni. Ninakushukuru, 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 ninasema asante.
Ninakushukuru, ninakushukuru, maana umesimama, umesimama malangoni, umesimama ukasema, mwanangu, mwanangu, nimekuona.
Ninatambua wewe ndio Mungu wa malango yangu, unamiliki malango yangu. Lango la uchumi unamiliki wewe, lango la ardhi unamiliki wewe, lango la afya. Randa baba baba basha zekoria kamanda kabade rakamasakata zokoramanda kabade rekomanda kabade zekoria kashakata zokoramanda kabade rekomanda kabade.
Umesimama ukasema, mwanangu, usifadhaike tena, neema yangu iko pamoja nawe. Umesimama pamoja na familia hii, umesimama pamoja na ndugu zangu, umesimama, umesimama kwenye njia yangu, umenishika mkono, umenishika mkono, umenionyesha njia.
Eka shukrani kwenye malango, rekomanda kabade. Weka shukrani kwenye malango yako. Randa baba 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 raba baba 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 zaka papa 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 rekomanda kabade taranda kabade zekoria manda kabade rekomanda kabade zakapaya mande rekomanda kabade.
Wewe umesema njia ni ifuateni, njia ni ifuateni.
Amebisha kwenye malango, tunamfungulia malango yetu, tunamuingiza na sifa, tunamuingiza na rehema, tunamuingiza na fadhili zake.
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana, usiyelala, usiyesinzia, usiacha mguu wangu usogezwe.
Rekomanda kabade karamanda kabade. Endelea kushukuru mtu wa Mungu, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu.
Nani kama wewe? Nani kama wewe uliyeniokoa mimi, uliyenipenda mimi?
Zakapataya randa kabadaya mande. Andikayo maneno malangoni, andikayo maneno malangoni.
Ninakushukuru, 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 ninakushukuru kwa yale umetenda.
Randa baba baba randa kababa baba. Nani kama wewe ambaye umetuponya Bwana?
Ninasema asante kwa yale ambayo utayatenda.
Umeponya HIV, umeponya kansa, umeponya Fafa, umeponya moyo, umeponya figo, umeponya miili yetu, umeponya mifupa yetu.
Ninasema Asante kwa ajili ya malango yangu ya uchumi. Asante kwa ajili ya malango yangu ya afya.
Randa baba baba baba, rekomanda kabade, zakaramande, umeondoa huzuni kwenye malango yekoramanda kabade.
Asante kwa ajili ya malango yangu ya ardhi. Asante kwa ajili ya lango langu la siku ya kuzaliwa.
Endelea kushukuru, endelea kushukuru mtu wa Mungu. Zanda baba baba baba, zakaramanda kabade, rekomanda kabade, rekoshataya mande, zokora baba baba, rekomanda kabade.
Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana. Asante maana umeondoa ukiwa, umeondoa ukiwa malangoni. Asante maana nimeiona neema yako.
Mshukuru Mungu mtu wa Mungu.
Asante maana nimeziona fadhili zako. Asante maana nimekuona ukisimama nami.
Endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu, usinyamaze.
Asante maana wewe Bwana umekuwa mchungaji wangu ndani ya mwezi wa pili.
Endelea kumwomba. Achilia hizo shukrani kwenye malango. Achilia hizo shukrani malangoni.
Mimi sijapungukiwa kitu, mimi sijapungukiwa kitu, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako.
Achilia hizo shukrani malangoni. Randa kashataya, zokorakapataya, randa kababababa. Mkabidhi Bwana hayo malango yako.
Asante, umeweka tumaini maishani mwangu.
Rekomanda kabade, zekoria manda kabade, rekopasakataya.
Asante, wewe umesimama upande wetu na hakuna mwingine aliyesimama juu yetu.
Randa baba baba rakapasakata. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya lango la mahusiano. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya lango la ndoa.
Ninakushukuru, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa neema yako.
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya lango la kazi. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya lango la biashara.
Wewe umeondoa umasikini, wewe
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya lango la amani.
umeondoa utumwa, umenifungua, umenifungua, umenifanya kuwa chombo kipya, umenifanya kuwa chombo kipya.
Randa basata zakapatapata randa kabababa. Pitisha amani kwenye hayo malango yako. Zakaparamande rekomanda kabade karamanda kabade zokoramanda kabade rakamanda kabade rakamamamama rekobababababa zokoreakamashata zakaramanda kabade.
Nami napitisha amani kwenye malango yangu, nami napitisha amani kwenye malango yangu. Ninatamka amani, ninatamka amani, ninatamka amani malangoni mwangu, ninatamka amani.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya lango langu la uchumi.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya lango langu la uchumi.
Ninasema asante kwa ajili ya lango la afya.
Ninasema asante kwa ajili ya lango la afya.
Ninakutukuza Bwana, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya lango langu la ardhi.
Ninakutukuza Bwana, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya lango langu la ardhi.
Ninasema asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Ninasema asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya lango la siku ya kuzaliwa.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya lango la siku ya kuzaliwa.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye upendo.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye upendo.
Napaza shukrani zangu kwenye hayo malango.
Napaza shukrani zangu kwenye hayo malango.
Ninasema asante kwa ajili ya lango la moyo.
Ninasema asante kwa ajili ya lango la moyo.
Ninakushukuru kwa ajili ya lango la kazi.
Ninakushukuru kwa ajili ya lango la kazi.
Ninakushukuru kwa ajili ya lango la biashara.
Ninakushukuru kwa ajili ya lango la biashara.
Ninakushukuru kwa ajili ya lango la ndoa.
Ninakushukuru kwa ajili ya lango la ndoa.
Zanda kabade, ninakuinua wewe.
Baba, Baba, ninakuinua wewe.
Rekomanda kabade, kwa ajili ya haya malango yetu.
Rakana masakataya ripo soko na mahaya repasaka na mahaya oriagona mande.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya hayo malango. Zatapataya rekomanda kabade, omba mtu wa Mungu. Rekomanda kabade, zekoramanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade.
Moyo wangu uko wazi mbele zako, moyo wangu umebeba shukrani.
Na kukabidhi lango la huduma hii Bwana, na kukabidhi lango la huduma hii Bwana.
Yesu, ninakushukuru, ninasema asante, asante.
Baba, ukahudumie wewe, rehema zako zikae kwenye hili lango.
Ona kazi yako ilivyo njema.
Rekomanda kabade, zekoramanda kabade, bazakaramande, rekomazakapayamanda kabade, rekomanda kababababababa.
Ninapotazama maisha yangu, ninauona mkono wako. Ninapotazama leo yangu, ninauona mkono wako.
Shukuru mtu wa Mungu, shukuru mtu wa Mungu.
Ninasema umejawa neema.
Paza sifa malangoni, mfadhili Bwana, muhimidi yeye, tangaza rehema zake malangoni.
Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Ninapaza sauti yangu nikisema asante, nikisema asante, asante kwa neema, asante kwa fadhili.
Randa kabade, zokoramanda kabade, rekomanda kabade. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Randa kabababa, zakaramanda kabade, rakamamanda kabade, rakamanda kabade, randa kabade, rakamasakataya.
Asante, umerejesha furaha ya wokovu ndani ya moyo wangu, umerejesha amani ya wokovu ndani ya maisha yangu.
Umetupa kuongezeka, umetupa kuwa imara, umetupa kuwa jasiri kwenye malango yetu, kwenye malango yetu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Randa kabababa, randa kabababa, randa kabababa, randa kabababa, zakaramanda kabade.
Umekuwa nami, umetembea nami, umekuwa nami, umetembea nami.
Wewe ni mwaminifu, umeahidi utafanya, umefanya.
Yesu, ninakushukuru.
Umeahidi utaokoa, umeokoa.
Baba, ninakutukuza.
Umeahidi utainua, umeinua. Umeahidi utaongezeka, umeongezeka.
Baba, ninakutukuza.
Randa kabade, mimi na moyo wako mbele za Bwana, mimi na kwenye hayo malango.
Oh, asante kwa neema Baba, asante kwa fadhili Bwana.
Shika hayo malango yako mtu wa Mungu, simama kwenye malango yako, piga magoti malangoni, mwambie Bwana, tumeomba uyamiliki wewe.
Ninasema asante, maana hujawapa kicheko adui zangu.
Randa baba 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 baba, randa kaba baba baba baba, raka baba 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 baba, raka masakata ramanda kabade, oya kamanda kabade, zekoria manda kabade.
Yesu, asante, umesimama upande wangu, umenishika mkono, umenisaidia, umenipendelea.
Omba mtu wa Mungu, omba.
Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru,
Mimina moyo wako mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana.
Angalia malango ya familia yako, angalia malango ya ukoo wako.
Pamoja na yote umeweka tumaini ndani yangu.
Wengine malango yenu unaona yalikuwa yanateketea, kwenye shukrani yanaponywa, kwenye shukrani yanabadilika.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Randa baba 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 baba, randa kabade kashata zoko ramanda kabade randa kabade baba baba.
Ninakushukuru, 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 ninakupa sifa, heshima na utukufu na shukurani.
Ombea lango lako la mahusiano, ombea lango lako la ndoa, ombea lango lako la uzao, ombea lango lako la kazi, ombea lango lako la afya, ombea lango lako la ardhi, ombea lango lako la moyo, ya kwamba moyo wako hautakufa tena, moyo wako hautahuzunika tena.
Ninakuabudu Bwana, ninakuabudu Bwana, ninakuabudu Bwana. Asante kwa ajili ya malango yangu. Asante kwa ajili ya malango yangu.
Mwingize Yesu malangoni, mkaribishe yeye malangoni kwa ajili ya sifa hizi anakaa wakaramanda kabade yendo kobaramanda kabade randa kabade rakamanda kabade rekomanda kabade zokoriamanda kabade
Ninakuingiza malangoni, ninakukaribisha wewe malangoni. Baba, ninakuingiza malangoni, kwenye malango yangu ya uchumi, ninakupitisha malangoni, kwenye malango yangu ya afya, ninakuruhusu wewe ukae malangoni mwangu, kwenye lango langu la ardhi, ninakupitisha wewe ukae malangoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
yanda kababa randa kabade, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, nikiwa nimesimama kwenye malango yangu, natamka baraka kwenye malango yangu, natamka uzima kwenye malango yangu, natamka kuongezeka kwenye malango yangu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, nikiwa nimesimama kwenye malango yangu, natamka baraka kwenye malango yangu, natamka uzima kwenye malango yangu, natamka kuongezeka kwenye malango yangu.
Neno lako linasema kwenye Yeremia 30 mstari wa 9, tena kwao wa 19, Yeremia 30 mstari wa 19, neno lako linasema tena kwao itasikiwa shukrani.
Neno lako linasema kwenye Yeremia 30 mstari wa 19, Yeremia 30 mstari wa 19, neno lako linasema tena kwao itasikiwa shukrani.
Bwana Yesu, sikia shukrani kwenye malango yetu, na sauti yao wachangamkao.
Bwana Yesu, sikia shukrani kwenye malango yetu, na sauti yao wachangamkao.
Bwana Yesu, tunatamka changamko kwenye malango yetu, tunatamka changamko kwenye malango yetu.
Bwana Yesu, tunatamka changamko kwenye malango yetu, tunatamka changamko kwenye malango yetu.
Neno lako linasema nami nitawazidisha.
Neno lako linasema nami nitawazidisha.
Tunatamka kuzidishwa malangoni, tunatamka kuzidisha malangoni.
Tunatamka kuzidishwa malangoni, tunatamka kuzidishwa malangoni.
Neno lako linasema wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge.
Neno lako linasema wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge.
Ninatamka unyonge hautakuwepo kwenye malango yetu, unyonge hautakuwepo kwenye lango la uchumi, unyonge hautakuwepo kwenye lango la afya, unyonge hautakuwepo kwenye lango la ardhi, unyonge hautakuwepo kwenye lango la moyo, unyonge hautakuwepo kwenye siku ya kuzaliwa, unyonge hautakaa kwenye malango yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka unyonge hautakuwepo kwenye malango yetu, unyonge hautakuwepo kwenye lango la uchumi, unyonge hautakuwepo kwenye lango la afya, unyonge hautakuwepo kwenye lango la ardhi, unyonge hautakuwepo kwenye lango la moyo, unyonge hautakuwepo kwenye siku ya kuzaliwa, unyonge hautakaa kwenye malango yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bali kuongezeka vitakaa malangoni, kuzidishwa kutakaa malangoni, katika jina la Yesu.
Bali kuongezeka vitakaa malangoni, kuzidishwa kutakaa malangoni, katika jina la Yesu.
Ninatamka nyota yangu itang'aa, malango yangu yatang'aa, katika jina la Yesu.
Ninatamka nyota yangu itang'aa, malango yangu yatang'aa, katika jina la Yesu.
Ninatamka nyota ya mapambazuko yangu itakuwa nuru, katika jina la Yesu.
Ninatamka nyota ya mapambazuko yangu itakuwa nuru, katika jina la Yesu.
Ninatamka nuru itaangaza kwenye maisha yangu.
Ninatamka nuru itaangaza kwenye maisha yangu.
Ninatamka nuru itaenea malangoni mwangu, katika jina la Yesu.
Ninatamka nuru itaenea malangoni mwangu, katika jina la Yesu.
Ninatamka malango yangu yatakuwa wazi daima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka malango yangu yatakuwa wazi daima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, tamka baraka kwenye malango yako.
Baba, ninatamka baraka kwenye malango yangu.
Randa kabade, rekomanda kabade, tamka baraka, tamka baraka, vitu unavyotaka kuviona.
Baba, ninatamka baraka, ninatamka baraka, baraka malangoni. Mimi nitazidishwa kwenye malango yangu, watu wema watapita kwenye malango yangu, wataniletea utajiri, utajiri wa mataifa kwenye malango yangu.
Tamka mtu wa Mungu, tamka mtu wa Mungu, tamka mtu wa Mungu. Randa kabade, randa kabade, zokoramanda kabade, rekomanda kabade, zakaparamanda kabade, rokomanda kabade, rakamasakatai, randa kabababa.
Uchache hautapita, unyonge hautapita, uchache hautapita, kuonewa hakutapita, utumwa hautapita.
Ombea, omba, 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 omba. Tamka baraka, tamkia malango yako baraka, tamkia malango yako baraka.
Ninatamka baraka kwenye malango yangu, ninatamka baraka kwenye lango langu la uchumi.
Rokomanda kabade, tamka mtu wa Mungu, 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 tamka mtu wa Mungu.
Ninatamka mimi nitaenea, mimi nitazidishwa, mimi nitakuwa juu, mimi nitakuwa juu, mimi nitapata yote niyaombayo katika Kristo Yesu.
Randa kabashataya rekomanda kabade, katika jina la Yesu. Tamka hizo baraka, tamka hizo baraka, Tamka hizo baraka, tamka hizo baraka, jitamkie, jitamkie mtu wa Mungu, jitamkie mtu wa Mungu.
Ninatamka malango yangu Malango yangu hayatabeba unyonge. Ninatamka mimi ni mtu mchanga, uzao sana, na malango yangu yatakuwa mema.
Zakaramanda kabali, rekomanda kabali, katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako mtu wa Mungu, ninatamka baraka kwenye malango yako, ninatamka baraka kwenye malango yako, ninatamkia baraka malango yako yote, ninatamka nyota yako itang'aa malangoni mwako, ninatamka malango yako, nyota yako itang'aa na watu wataiona nyota yako malangoni.
Amen.
Katika jina la Yesu. Ninatamka nyota ya mapambazuko yako itang'aa, ninatamka nyota ya mapambazuko yako itakuwa nuru.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka nuru itang'aa kwenye malango yako.
Amen.
Ninatamka nuru itaongezeka kwenye malango yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Natamka nuru itaenea malangoni mwako.
Amen.
Lango lako la uchumi nuru imeng'aa. Lango lako la afya nuru ing'ae. Lango lako la ardhi nuru ing'ae katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka malango yako yote yawe wazi.
Amen.
Ninatamka malango yako yote yawe wazi.
Amen.
Ninatamka malango yako yasifungwe, yasifungwe mchana wala yasifungwe usiku katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninatamka watu wapite kwenye malango yako. Ninatamka utajiri upitishwe kwenye malango yako.
Amen.
Ninatamka dhahabu zipite kwenye malango yako.
Amen.
Ninatamka tunu zipitishwe kwenye malango yako.
Amen.
Ninatamka fedha zipitishwe kwenye malango yako.
Amen.
Ninatamka upendeleo wa Bwana upitishwe kwenye malango yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka huzuni ziondoke kwenye malango yetu.
Amen.
Ninatamka huzuni zitoke kwenye malango yetu. Ninatamka mauti za kipepo zitoke kwenye malango yetu.
Amen.
Ninatamka uchawi uondoke kwenye malango yetu.
Amen.
Ninatamka laana zitoke kwenye malango yetu.
Amen.
Ninafuta maneno ya kushindwa kwenye malango yetu.
Amen.
Ninafuta alama za kutoa, alama za kugawanywa kwenye malango yetu.
Amen.
Ninafuta unyonge malangoni. Ninafuta kudidimizwa malangoni mwako.
Amen.
Katika jina la Yesu. Ninatamka ukapendwe na Bwana kwenye malango yako.
Amen.
Ninatamka ukainuliwe na Bwana kwenye malango yako.
Amen.
Ninatamka ukainuliwe uwe mkuu kwenye malango yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Na chochote ulichoibiwa ninatamka kikapatikane na kikapitishwe kwenye malango yako ukakione.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza. Ninasema asante kwa ajili ya malango yetu. Ninasema asante kwa ajili ya malango yetu. Ninatamka ya kwamba malango yetu yatakuwa wazi daima.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka lango lako la uchumi halitafungwa tena.
Amen.
Ninatamka lango lako la afya halitaharibiwa tena katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatamka lango lako la ardhi limebarikiwa. Nenda ukalime uongezeke, nenda ukajenge umalize, nenda ukapande upate mavuno katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninatamka lango lako la ardhi limebarikiwa. Ninaandika ongezeka kwenye ardhi.
Amen.
Ninaandika tawala kwenye ardhi.
Amen.
Ninaandika mipaka yako itanuke kwenye ardhi yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Ninapiga uchawi kwenye malango yako. Ninaondoa uzinzi kwenye malango yako.
Amen.
Ninaondoa utumwa kwenye malango yako. Ninaondoa kukosa amani kwenye malango yako.
Amen.
Ninaondoa migogoro kwenye malango yako.
Amen.
Ninaiondoa mauti kwenye malango yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Ninawaangusha wakuangushao malangoni.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Wote wanaokupinga ambao wako malangoni ninawasukuma nje katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Leo hii ninamsimamisha Bwana, Bwana wa majeshi, Bwana wa vita, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye enzi, yeye anaitwa Jehova, yeye ambaye ni Jehova Rafa, yeye ambaye ni Mungu Alfa, yeye ambaye ni Omega, anasimama kwenye malango yetu. Ninatamka malango yako yamelindwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ninatamka malango yako yamelindwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ninatamka malango yako yamefichwa na nuru ya Roho Mtakatifu. Wachawi watayatafuta malango yako hawatayaona.
Amen.
Waganga watayatafuta malango yako hawatayaona.
Amen.
Watu wabaya watayatafuta malango yako hawatayaona. Ninakubarikia, ninatamka ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninatamka ukastawi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninatamka ukang'ae katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaandika kibali kwenye malango yako. Ninagongelea kibali kwenye malango yako. Ninagongelea ushindi kwenye malango yako. Ninagongelea ujasiri kwenye malango yako. Ninagongelea ukahudumiwe na Bwana. Ninagongelea ukapendwe na Bwana kwenye malango yako. Ninaondoa unyonge kwenye malango yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako tulibariki lango letu la mwezi wa tatu. Baba, katika jina la Yesu Tunakushukuru kwa ajili ya lango la mwezi wa tatu. Tunasema asante kwa ajili ya mwezi wa tatu. Tunabariki lango letu la mwezi wa tatu. Tunalitukuza lango letu la mwezi wa tatu. Tunatamka halitafungwa tena.
Amen.
Tunatamka halitafungwa tena.
Amen.
Tunatamka nuru itang'ara. Tunatamka tutapendwa Bwana.
Amen.
Wakubwa watakuja kututafuta.
Amen.
Watapita malangoni watatupata. Watapita kwenye malango yetu watasikia sifa. Watapita kwenye malango yetu watatuona.
Amen.
Tunatamka fedha na dhahabu zitapita kwenye malango yetu.
Amen.
Tunatamka uzima utapita kwenye malango yetu.
Amen.
Tunatamka uongozi utapita kwenye malango yetu.
Amen.
Tunatamka kazi itapita kwenye malango yetu.
Amen.
Tunatamka ndoa zitapita kwenye malango yetu. Tunatamka amani zitapita kwenye malango yetu. Tunatamka kuweza kutapita kwenye malango yetu.
Amen.
Tunatamka kupendwa kutapita kwenye malango yetu.
Amen.
Tunatamka uweza na ushindi utapita kwenye malango yetu. Tunaliondoa giza katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwenye hili lango la mwezi wa tatu ninakataa hila haitapita katika jina la Yesu. Uongo hautapita katika jina la Yesu.
Amen.
Mauti haitapita katika jina la Yesu.
Amen.
Unyonge hautapita katika jina la Yesu. Wanafiki hawatapita katika jina la Yesu.
Amen.
Uchawi hautapita katika jina la Yesu. Anguko halitapita katika jina la Yesu.
Amen.
Ninategua kila mitego ya kipepo, ninategua kila mashimo ya kipepo ambayo yametegwa kwa siri ya kwamba tutakapopita kwenye malango tuanguke tudumbukie. Ninayategua mitego yote ya kipepo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ninamuua kila nyoka aliyewekwa malangoni. Ninaua kila roho ya nyoka iliyowekwa malangoni. Ninaikatakata kila roho ya nyoka iliyofichwa kwenye malango. Ninatamka hautaanguka tena malangoni.
Amen.
Ninatamka hautaanguka tena chooni. Ninatamka tena kafara hazitapita kwenye malango yako.
Amen.
Ninatamka tena sadaka za kipepo hazitapita kwenye malango yako. Ninatamka uonevu hautapita kwenye malango yako, bali ushindi tunauandika kwenye malango.
Amen.
Bali uweza wa Bwana tunaandika kwenye malango yetu. Ninatamka malango yetu yawe wazi daima.
Amen.
Sawa sawa na Isaya 60 mstari wa 11, malango yetu yawe wazi daima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua sadaka yako mtu wa Mungu. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako tumezinyanyua. Hizi sadaka Mungu, tunakushukuru kwa habari ya malango yetu yote kuwa wazi. Lango la uchumi liwe wazi, lango la afya liwe wazi, lango la ardhi liwe wazi, lango la ndoa na biashara liwe wazi, lango la kazi liwe wazi, lango la uzao liwe wazi, lango la amani liwe wazi, lango la moyo liwe wazi, lango la siku ya kuzaliwa liwe wazi. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu, ninaomba upokee sadaka zetu. Mungu, ninaomba uzitakabali sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, ombea sadaka yako, itamkie maneno mbele za Bwana. Randa kabade, rikomanda kabade, rekomanda kabade, karamanda kabade, zokoriamanda kabadaya kataya, oramanda kabababababa, rikomanda kababababababa, zakaramanda kabashakataya, oramanda kabasakatalamande, orakamasakataramande, rikomanda kababababa, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa ajili ya kila jambo, e Bwana.
Amen.
Amen.
Utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202, 0716052202, na Mungu atakubariki. Lakini kama hujaokoka, unasema sasa nataka kuokoka, basi fata maneno haya pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Leo hii ninakupokea wewe, uingie moyoni mwangu, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo hii ninakupokea wewe, uingie moyoni mwangu, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nafuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Nafuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi kwa kusema hivyo, mtu wa Mungu, utakuwa umeokoka na utatuandikia jina lako kwenye hizi namba 0655 10 88 69, 0655 10 88 69. Lakini pia utatuandikia jina lako kwenye namba 0716052202. Ila pia kama unapitia changamoto yoyote na unahitaji maombi, unahitaji kuombewa na sisi moja kwa moja, utatupigia simu kwenye hizo namba 0716052202 au 0655 10 88 69. Tutapokea na Mungu akubariki sana.